Majina anaitwa Engineer Miss Nancy Edi Mata, ndiye mkurugenzi wa Tips Forum, taasisi ambayo inaendesha mashindano ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Mimi nikiwa kama mrembo aliyepita Miss Mbeya 2018, Miss Southern Highland, lakini pia top 10 finalist ya Miss Tanzania. Najua kabisa kwamba sifa namba moja ya kuwa mrembo, mrembo lazima awe na sifa za kibalozi, lakini pia mrembo anatakiwa afanye shughuli za kijamii. Na mimi kama mkurugenzi wa Tips Forum Tanzania nimeweza kuongoza jopo la warembo wa Miss Tanzania kanda ya Mashariki kutembelea hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuona wodi ya kina mama wajawazito, lakini pia na wale ambao wamejifungua katika hali mbaya kwa maana ya operation na wagonjwa wengine wote ambao tumefanikiwa kuwaona katika eneo hili. Dhumuni kubwa ni kwa ajili ya kusaidia. Wote tunafahamu kwamba jinsi utakavyosaidia ndivyo jinsi unavyozidi kubarikiwa. Na mimi kama mrembo, kama binti, nimejisikia kuongoza mabinti wenzangu kuja kubariki, lakini pia kutembelea na kutoa zawadi katika wagonjwa hao. Katika siku ya leo tumeweza kugawa sabuni ya unga ya Crisoft ambayo tumedhaminiwa na Keds Tanzania, ambao wametupatia sabuni hizi kwa niaba yao na wamepatia warembo ili kuwezesha kufanikisha shughuli hii ya kijamii. Tunawashukuru sana. Mimi kama mkurugenzi wa Tips Forum Tanzania, Mungu azidi kuwabariki.
Mimi naitwa Dr. Inviolata Mtitu, ni daktari ambaye niko wodi ya akina mama na ndiye daktari wa zamu. Kwa leo niko na muuguzi ambaye tuko wote, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Christina Susi, ni kaimu muuguzi mkuu Tumbi Hospitali.
Asante sana. Basi kwa ujumla, kwa niaba ya hospitali na kwa niaba ya wodi ya akina mama, kwa kweli tuna kila sababu ya kusema asante sana kwa warembo wetu, walimbwende wetu kuweza kututembelea na zaidi ya yote kuweza kukumbuka kwamba kuna kina mama ambao ni wazazi wao wenye shida na matatizo mbalimbali, waweze angalau hata kuja kuwaona na kuweka alama ya kwamba asante mama na hongera mama na ugua pole. Kwa kweli nawapongeza sana. Moyo huo uendelee, na hata kwa wadau wengine wenye mapenzi mema. Tuko na kina mama pale ambao wengine hawana msaada kabisa, lakini ukimtembelea unabarikiwa na unapata faraja zaidi. Na zaidi ya yote pia tunajua mabinti zetu, warembo wetu hawa wako katika kinyang'anyiro cha kutafuta umisi. Umisi ni fani na ni kazi ambayo iliyotukuka. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu kama hospitali na akina mama tunawatakia kila la heri, na nina hakika kila aliyepokea chochote sisi tunawaombea muweze kwenda kuwa washindi na mliwakilishe taifa.
Shauri wale ambao wanakuta wana uwezo wa kusaidia watu wasiojiweza, hususani kama watu wagonjwa. Kuna wagonjwa wengine ambao hawajiwezi na hawana msaada, wawe na moyo kama huu wa binti wasaidie.